Kufuatia mvua kubwa iliyonyesha katika manispaa ya Shinyanga, imesababisha uharibifu mkubwa wa miundombinu ya umeme pamoja na baadhi ya nyumba za ibada kuanguka, huku baadhi ya nyumba kukosa huduma za umeme. Wakizungumza na EATV wamesema kuwa mvua hiyo iliambatana na upepo mkali iliyosababisha uharibifu wa miundombinu ya umeme pamoja na mali zao, huku kaimu wa TANESCO mkoa wa Shinyanga akisema kuwa mvua hiyo imeacha athari kubwa kwa kuharibu miundombinu ya wananchi na kukosekana kwa umeme.
Baada ya mtikisiko wa nyumba pia ndio umeme ukaja ukaanguka hapa na kukatika. Ile upepo ulivyoanza basi umeme ukawa umekatika mpaka leo hii. Shukuru jana walikuja na mpaka sasa hivi nashukuru, nafikiri mambo yanaendelea.
Ilitokea mvua, lakini pakuwa na upepo mkali sana mpaka umeleta majanga. Kwa mfano kwetu hapa tumebomolewa nyumba, lakini tunashukuru Mungu kwa sababu hapajatokea maafa ya kufa watu.
Upepo mkubwa ulifika hapa, basi ukafika ukapiga mti mnaouona huu hapa, alafu ukaingia kwenye jengo letu, na baada ya kuingia kwenye jengo letu tukaona bati na linainuka, alafu na ukuta ukasukumika ukaanguka. Kwa kweli tumepata hasara kubwa, maana thamani ya jengo hili mpaka sasa tunakadiria sio chini ya milioni 100 gharama yake mpaka sasa.
Tumepata athari kubwa kwamba miundombinu ya umeme mingi imeathirika. Kama mnavyoona, nguzo zilikuwa zimedondoka, kwa hiyo shirika lilikuwa limekosa mapato kwa kutokuuza umeme, na ni sehemu kubwa sana ya mkoa wa Shinyanga, hasa maeneo ya mjini. Shirika limeshindwa kuwasambazia huduma kwa sababu ya miundombinu yake kuathirika.